Agnes Kagure ndio governor Nairobi.
2027.
Ni nani?
Agnes Kagure.
Tunachagua nani governor?
Agnes Kagure.
Mama.
Mama ndiyo governor Nairobi. Mama ndiyo governor Nairobi. Hao wengine wote hao wote nyumbani.
Musakwe.
One term governor, two term Agnes Kagure.
KPP, KPP, sisi kama wana Nairobi tumesema raundi hii hatuamini uongozi ya wanaume, tunaamini uongozi ya mama, kwa sababu mama ni mama ya wanaume wote na mama ya wanawake wote. Na mama hata ukikosa kwa nyumba unaweza pikiwa chakula na upate chakula yako jioni, si ni ukweli? Kwa hivyo tumesema hapa Nairobi 2027 tunataka tusimamishe gavana mama. Mko tayari? Na huyo mama anaitwa nani? Anaitwa nani? Kwa hivyo nikisema KPP mnasema aje? KPP. Sisi tunataka kuambia madhe, kwa sababu nyinyi ni wafanyabiashara ndogo ndogo, mnauza viatu na mkate hapa. Awaletee umbrella, awaletee maleso, awaletee hizi nini za kuweka hapa, hizi za kuweka pesa, hizi za kuweka pesa.
Kikoi za kuweka pesa.
Ama mnaonelea aje? Wapi mama mmoja mwenye anaweza ongea na Agnes Kagure?
Mimi tunataka kuambia huyo mama hivi, tukimchagua aangalie saidi ya wamama sana.
Yes. Yes. Kabisa.
Juu sasa hata hapa unaona venye tukiuza hapa, mvua ikikuja inabidi tufunge biashara.
Yes.
Juu hatuna hata umbrella.
Kabisa. Kabisa.
Ndio hiyo sasa, hata kazi ikitoka atupeange kazi.
Kabisa.
Hatutaki wanatoa watu na huko wanatuletea huku Soweto ati tufanyiwe kazi na watu wa mbali.
Kabisa.
Sisi wenye tuko huku tunataka awe anatuchukua watu wa Soweto.
Kabisa. Kwa hivyo umesema Sakaja analeta hii watu wa Green Army anatoa mbali, analeta hapa Nairobi.
Wanatoka mbali.
Kwa hivyo mmesema tuambie mama yeye akikuwa governor, wafanyikazi wa hapa waletwe kutoka hapa.
Kama ni Soweto ni Soweto.
KPP.
Tuko tayari.
Mama amesikia sauti yenu na tunaenda kumfikishia hiyo ripoti, hiyo video ataona, na najua by Sunday tutawaletea hizo vitu zote zenye tumewaambia. Sawa sawa. Na pia madhe atakuja kuwaona nyinyi wenyewe. Juu ameona sura yenu, na madhe si mtu mkora. Ni mama mwenye ambaye amesimama na wanawake wote wa Nairobi. Kwa hivyo tutaambia madhe atakuja kuwaona. Sawa sawa. Asanteni.
Mama tosha.
Sawa.
KPP. KPP. Mama power. Mama power. Haya, ongea.
Tunataka mama atusaidie wanawake, tusaidie vizuri, tupange vile tutapata kazi. Kazi hatuna sahii Nairobi, lakini tunaomba tusaidie kazi mama, na I think unasikia kenye tunasema, tunaomba tu tusaidie. Sina neno. Wababa achana nayo, achana na wababa, saidie wamama. Sisi hatuna kazi, kazi pia tumenyimwa, hatuna kazi, yani kazi mtaani tumenyimwa.
Hapo.
Kazi mtaani wanachukua hatuna kazi.
Hatuna kazi, tunafukuzwa kama burukenge, tunafukuzwa sana.
Bunge la mwananchi ndio wanatusaidia tunapata kazi.
Bunge la wananchi nafanya watu wanapata kazi.
Kwanza Wajaluo wako na ujinga.
Sasa mnasema bunge iko sawa. Sasa hata sisi tumetoka bunge kwa sababu tumekuja kuwatafuta.
Na ndio sasa hata sisi tunataka bunge.
Sasa sisi tunasema hivi. Sasa venye sisi vijana wa bunge, sisi mimi na Ken Nywele Sauce na Mkideo Jasuba. Mama ni mtu mwenye ametoka mbali. Na mama atawasaidia hapa Lower Savannah. Na sisi tunataka kusema wamama wote, mmobilize wamama wote, tutatengeneza mkutano kubwa, tutatafuta all, tuite mama akae na nyinyi mumwambie shida zenyu ama namna gani. Hata kama mama atakuja ground, atatuma watu wake wengine wenye wako kwa ofisi wakuje tutafutie mama kura. Na mimi nataka niambie wamama, tunataka tuwa promise. Raundi hatuamini wanaume. Unajua Sakaja alitudanganya yeye ni Mluya. Kumbe Sakaja si Mluya, kumbe ni Mluya fake. Yeye anajifanya anajiita Johnson Sakaja, kumbe Johnson Sakaja alienda kaokota. Ndio anafanya akuja atudanganye tumpigie kura. Lakini raundi tumejua ujanja yake. Raundi Sakaja ni one term. Tuliona juzi alikuja pale hakuna atasaidiwa mama.
Kusaidia.
Mimi nataka niambie Sakaja, toka kwa hiyo ofisi, tunataka kupaka rangi. Agnes Kagure anakuja kukaa kwa hiyo ofisi. Na raundi kama huwezi zoea mama, ende uishi Uganda. Na ukitoka Uganda urudi huku, sisi kama wananchi wana Nairobi tutamalizana na wewe ama namna gani? Si mama tosha. Mnaona aje nyinyi? Sakaja ni one? Sakaja one? Sakaja aende ama asiende? Sakaja aende ama asiende? Ama mnaogopa kwa Sakaja? Sakaja aende ama asiende? Sakaja zaenda juzi unaona vile alikuwa anapiga majenzi. Anapiga majenzi na anataka Tumpigie kura. Nyinyi mnaweza kubali mwenye anapiga watoto wenu? Mnaweza kubali mwenye anapiga? Mwezi kubali. Sasa tunataka tuambie William Samoei Ruto, hata ukirudi kwa hiyo kiti, mama anaingia kwa hiyo kiti. Tunataka mabadiliko. Tulileta Kidero, Kidero alifanya nothing. Tukileta Sonko, Sonko akafanya nothing. Tukaleta sasa huyu mwingine, huyu ndo amekunya kwa sasa, hakuna kitu amefanya. Huyu sasa ni wakati wake kufunga virago zake aende. Aende atafute kiti ya MCA nyumbani. Si ndio hiyo? Tunataka mtu mwenye anajua biashara, tunataka mama mwenye anajua shida za wamama wenzake. Tunajua mama mwenye ukimpigia simu anajua mtoto wake hajaenda shule. Hata Sakaja yeye anakuja kudanganya yeye, anapatia watoto shilingi 5 ndio wakule. Yaani watoto wako wanakula kitambo. Walikuwa wanakula. Walikuwa wanasoma. Walikuwa na perform. Sasa sisi raundi wachana sasa ya Sakaja. Mama naye raundi mtakula bure. Hakuna shilingi 10 mtatoa ama 5, mtakula free, watoto watakula free. Ama namna gani? Nataka nione mashango ya mama. Mama tosha, si ndio? Asanteni.